Fika tarehe 7 mwezi wa 7 tunaenda maandamano, tunaenda shopping. Mr. Speaker, maandamano tunaenda, hatuendi maandamano, tunaenda shopping. Mr. Speaker, kuna maandamano yetu watu wanaenda. Baba Raila Amolo Odinga, baba, ongea na Kipchumba Murkomen, watu wako wako sana wengi kwa maandamano, tumeenda shopping, asitupe bunduki, tutauliwa. Tunaenda maandamano shopping asubuhi na mapema, tunaenda tunawajoin. Sisi tulianza kufanya maandamano kama nyinyi mlikuwa lazima tunaharibu vitu za watu. Raila bado hajatuita. Pesa iko Gachagua. Akisema Gen Z tunaenda. Time bado, Raila hajaita watu bado. Watu wako Gachagua. Hakuna Gen Z, hizi ni ukora. Hakuna kitu inatuambia Gen Z hakuna. Hii ni kitu ya Mount Kenya. Gen Z ya nini? Mbona Gen Z haikuwa kitambo? Watu wa Mount Kenya, nyinyi sio viwete. Hata nyinyi mko na miguu, endeni maandamano. Endeni maandamano. Wakati tulikuwa tunaenda tulikuwa tunaharibu vitu za watu. Sasa hakuna kinaharibika. Hakuna kinaharibika town, town iko sawa. Hakuna kinaharibika. Na maandamano yote ipelekwe town kwa vitu zao. Hatuna sana. Si mnataka maandamano? Tunaenda. Na tunawasupport sasa. Na Gen Z ni kama tududu. Ukiwachia town dakika 30 peke yake ni kama tududu imeingia kwa mahindi. In 30 seconds haitakuwa. Mr. Speaker, watu wengi na nasema hapa bila uoga. Mtu yoyote mwenye support maandamano kama yeye ni Gen Z anaendaga shopping. Na Mr. Speaker, wengi tunajua wenye wanaenda maandamano hapa, hata hapa Jacaranda. Wataongea hapa na utawaona. Wamechange, wanakuja na manguo na makiatu hapa tu. Hakuna, wanaenda shopping. Wanaenda kuiba. Hakuna Gen Z hapo. Wakora. Ni chama. Na mwenye atengeneza Gen Z. Mwenye atengeneza Gen Z. Tengeneza tu. Itoe Ruto. Si unatengeneza itoe Ruto. Hata wewe watakuweka tena au wao tu. Kwanza wewe utakaa siku mingi watakutoa. Watu wa Mount Kenya wanatuambia saa hii ati mtu mzuri sana mwenye hajaifanya dhambi, mtu mzuri zaidi ati ni Matiang'i. Jana mimi nimechukua time yangu nikaa chini. Nilisema basi Ruto ni mbaya, wacha nisikie Matiang'i. Akili ya Matiang'i na president iko mbali. Ule jamaa yuko president ya Kenya hawezi. Kuongea kwake, kukaa kwake. Bwana president hata mwenye anaweza kuwa president hata kukaa kwake unaona bebe, huyu naye mwanaume anakaa hivi. President mgani? Hakuna Matiang'i anapigwa kura, hakuna. Ukipigia Matiang'i kura ni mtu wa Mount Kenya, umempigia kura. Wangetuambia Maraga, tungesema ni bas, Maraga hajakula serikali. Wangetuambia Okiya Omtatah, tungesema bado Okiya Omtatah hajakula serikali. Kalonzo ni mkora. Na ni muoga sana kwa nyumba hata peke yake hawezi. Haya, unatuambia nani? Unatuambia nani? Oh. Natembeya. Amekuwa kwa serikali kila mtu anajua. Majenzi naambia free. Mkikuja Matiang'i Ruto 10. Mkikuja Natembeya Ruto 10. Na Raila hajaongea. Ati Kenya ni kabila moja tu. Kama sio hakuna kabila nyingine. Ni hao tu. Watu wa Mount Kenya ni Raila, sio ati Ruto mtaki, ni Raila mtaki. Mwache kutupima. Hatutoki. Mr. Speaker, sio ati Ruto hawa jamaa wataki. Hawa jamaa wataki Raila. In case Raila Amolo Odinga sasa afanye blunder, akosana William Samoei Ruto.
Atakimbizwa hadi apite Bondo. Tuko kwa serikali na tutoki na Ruto 10 bila break. Anaenda wapi? Anaenda wapi? Ruto, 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 Ruto one term. Anaenda wapi? Wewe ukikula kula tu na upanguse mdomo. Hatuwezi tumika na watu wengine kutoa watu. Raila alisimama, wakasema Raila Amolo Odinga afadhali Ruto. Wakapigia afadhali. Afadhali anafanya kazi mzuri. Afadhali. Sasa afadhali ni Ruto. Ruto ni afadhali. Ati tena afadhali tena ni mbaya. Tuletewe Rigathi Gachagua. Tembea kila mahali. Usijaribu kanyaga Kisumu. Usijaribu. Usikanyaga Kisumu.
Aulize Ruto.